Sana kwa sababu unakuja kupata, unalipa dola 300, kwanza unalipa dola kama 400 medical, dola 320, 330 ambao ni ina visa fee, alafu kisha pewa visa kwa dola 100, unalipa 200 na ngapi, 220. Kwa process nzima unalipa dola 1000. Alafu anakupa permanent residence status. Kama Marekani ikisema kwamba tunatoa mtu alipe milioni 50 anunue ile kadi, watu wengi watanunua, foleni itakuwa ni kubwa, kwa sababu ni kitu kikubwa mno zaidi ya kitu. Kwa kikubwa ni kwamba hakikisheni mna share hizo information. Ninafikiria bado sijafanya maamuzi ya mwisho kwamba mwezi wa 10 nitakuja Tanzania, nitafungua center ambayo itakuwa nafanyia tu application. Mtu anakuja pale anapigwa picha professional, anaeditiwa picha, anafanyiwa application. Hatuwezi kuacha Wakenya, Waganda, sijui hadi wa Sudani kwa wanatushinda. Sisi bado tunashangaa shangaa hapa. Kisa tuangalia Harmonize na Kajala. Hapo sisi mambo kama vile. Jamani. Kwa udakuzi hadi bongo. Hata kule kuna internet nzuri utaupata udaku au. Yaani ukienda kwa nje ndio udaku utaupata vizuri. Kwa sababu internet ipo kila wakati. Wenyewe wamelala kule huko macho mchana. Unaona advantage. Kwa hiyo tuhamasishane kuhakikisha tuna apply hizo opportunities ambazo ni muhimu mno. Sasa hiyo ni lottery. Apply lottery, forget about it, anza kuangalia michakato mingine. Sasa kuna watu, kuna tuja opportunity ya shule kwanza. Shule imegawanyika, kuna swali.
Toka nimechoka kusema.
Fursa za wafanyabiashara. Sasa kwa mfano, let's say umeshinda lottery. Tuchukue mfano hapo, tutakuja kuzungumzia ile pale. Maana sema hata mwanafunzi kwenda kwa njia nyingine, issue sasa ni kwenda kule. Maisha yanaendaje kule tutazungumza. Let's say umeshinda green card lottery. Kushinda green card lottery, ukienda Marekani haina maana, na hili tatizo kubwa sio Tanzania. Tukienda kule wote tunaweza kufanya kazi tu. Haina maana lazima kufanya kazi. Yes, unaweza kufanya kazi kwa kigezo tu kwamba unapata mtaji kama una mtaji. Wewe kama ni mfanyabiashara tayari, that green card ni access ya kuingia Marekani anytime na kutoka Marekani. Wafanyabiashara wa bongo wengi visa sio kwenda Marekani hawana. Wewe unayo access, unaweza kuchukua mzigo wote ule pale Marekani ukaja hapa. Nitakupa mfano. Unafanya biashara ni nguo nini na nini au vitu gani? Cosmetics. Sasa nitatoa mfano wa nguo ambayo nimesha kuifanya biashara. Marekani kuna website moja inaitwa LA Showroom. LA ambao ndio kuna fashion kwenyewe makao makuu yao. Katika LA Showroom unaruhusiwa kununua nguo mle ndani, unaruhusiwa kununua viatu mle ndani, lakini ili uweze kuingia mle ndani lazima iwe ni biashara imesajiliwa Marekani. So kujisajili Marekani unaruhusiwa kununua in wholesale. Kwa hiyo unakuta kwamba hii t-shirt mfano ambapo kwenda kwenye duka la kadaba dola 10, mle ndani wanakuuzia dola 3 3. Condition nasema kwamba lazima ununue hizi hapa labda 15. Kwa unaweza kununua nguo nyingi alafu wewe ukaenda kuziuza katika mazingira mle pale. Hiyo kitu cha kwanza. Kitu cha pili, unaweza kununua vitu vingi kwenye kipindi kwenye big sale. Tofauti na Tanzania, kipindi cha sikukuu ndio mnaongeza bei, kule sikukuu ndio vitu vinashuka bei. Mmeshasikia kitu kinaitwa Black Friday. Black Friday is one among the biggest sale in America, ambao ni the last Friday of the month of November, ambapo karibia vitu vingi vinaenda mpaka 50 up to 80% off. Kwa watu wanaweza kununua vitu vingi pale alafu unaviuza. Na biashara unaweza kama kuuza Marekani au kuuza Tanzania vile vile. Kwa mfano, kuna eBay, kuna Amazon. Unaweza kununua mzigo wewe uko hapo hapo Tanzania. Lakini kwa sababu una green card na kila kitu, unanunua mzigo wako Marekani au Alibaba, unakuwa shipped unaenda kwenye eBay ambao ni eBay fulfillment au Amazon fulfillment, wenyewe wanakupangia, wanakuuzia, wewe umetulia zako hapa unakula kuku wa kuchoma. Kwa fursa za biashara zipo. Na ndio principle kubwa ambayo tunaambia baadaye. Kuna dada mmoja atakuja hapa ambaye anaondoka kesho, tunaishi naye Marekani, yeye yuko New York. Yeye anajua sana masuala mengi ya finance. Atazungumzia kosa kubwa la immigrant walifanya, ambapo ndio hili hapo tunafika kule tunaishia kufanya kazi. Ukifanya zile kazi unatoka hapa unapokea dola 1000, ukipokea dola 3000 unaridhika. Je, umefikiria ku retirement? Umefikiria kununua hisa? Umejifikiria kuja kuwa na real estate? Kwa ni kwamba tunachotaka sisi wenyewe tumechelewa haya mambo. Unapofika Marekani unafanya kile kitu, anza kuangalia fursa ndogo ndogo. Mimi sio mtaalamu wa masuala ya trading. Kama unataka kufanya trading, unataka kununua sijui hisa, unataka kufanya vitu gani? Anza mapema kuanza kuangalia hizo fursa, kwa sababu in the end ownership ya kitu fulani kitu cha msingi mno. Kwa fursa za biashara zipo ni nyingi. Sema ubaya ni kwamba Marekani ni mbali sana, imekuwa disconnected sana na East Africa tofauti na watu wa China. Ila kama wewe ukiwa unaenda mwenyewe unachukua mzigo na kuleta au una misa kuleta, A gold mine, kwa sababu hakuna product nyingi za direct kwa Marekani. Kwa sababu mimi nilishafanya biashara ya kuleta nguo Tanzania, nilisha kuona nguo ziko ni made in US, unanunua bei nafuu kule tofauti na kununua China, kwa sababu unanunua kama wewe ni wholesale company katika mazingira namna hiyo pale. Kwa fursa zipo kule. Kwa usiende kule kwa niaba tu ya kwenda kufanya kazi box box box, no. Fikiria kufanya biashara. Mfano mwenyewe nimefanya kazi, nafanya kazi tarehe 16 mwezi wa 5 nimeacha kazi rasmi. Kwa hiyo nafanya mambo yangu binafsi. Kwa hiyo kuna uwezo, fursa nyingi za kufanya mambo binafsi ambao ndio unaweza kuanza kuandika vitabu, ukafanya YouTube, ukafanya ukanunua hisa, ukafanya sijui makorokoro gani, ukafungua restaurant, ukafanya madude. Kwa hiyo opportunities ziko nyingi sana, msiridhike na hizi tu kazi unaifanya na kuipata ile pale. Kuna swali kule.
Ya, asante sana, umeelezea. Sasa swali langu ni kwamba green card alivyoingia Donald Trump alifanya travel ban kama ulivyosema, na mara ya kwanza alipo wakati Barack Obama ilikuwa ni 12 month, alafu alipoingia Donald Trump nafikiri ndio ilipunguzwa. Sasa hii ikoje? Swali langu la pili ni kwamba during application ya hiyo lottery, I'm a student at University of Dar es Salaam College kusoma hapo UDSM. So swali langu ni kwamba for instance I'm applying for the lottery, I mean requirements, na umesema kwamba lazima kuwe na kama assets and everything. I don't own a land, sina maybe a scholarship information or everything. Hiyo ikoje for students actually for
Jamani, huko kuna nafasi, hizo ni nafasi. Hata ukikaa hapo hamna tatizo, no one cares, yeah. Au kama unataka kujisogeza kule ni wewe, ukitaka kuangaliana na watu. Yeah. Ngoja nijibu swali lako la kwanza. La kwanza ni kwamba sometimes watu wanafanya hizi quotation huwa watu wanaangalia kitu gani kinacho vitu wenyewe. Trump anataka kufuta green card lottery. Yes, anataka kufuta green card lottery. Hata mimi nikishinda kuna possibility kubwa sana nikaifuta green card lottery. Lakini alikuwa ana replace na kitu gani? Alisema anataka kuifuta green card lottery kwa sababu haisaidii nchi ya Marekani kama Marekani. To replace green card lottery na immigration copy and paste ya Canada. Ndicho alichokisema Trump. Lakini hakutaka kuzungumzia kwa sababu kusema kama ni racism anataka Afrika waje. Kwa nini anaenda ya Canada? Kwa sababu ya Canada inaleta watu wengi zaidi tofauti na lottery. Lottery ameshinda watu 109 Tanzania. Je, watu wenye degree Tanzania, watu wenye high school Tanzania wako ngapi? Ni wengi mno. Kwa hiyo Canada inaweza ku apply kazi kwenda kufanya mashahada. Unaweza ku apply kazi au ku apply permanent residence kutokea hapa hapa kwa bila ku apply si kusudia lottery au kusema una ndugu Canada. Kwa Canada inachukua watu wengi kwa sababu imeweka merit based. American immigration unfortunately 77% mpaka 80% imebase katika familia. Mimi naweza kumwapply kaka yangu, naweza kumwapply dada yangu, kumwapply baba yangu, mama yangu, naweza nikawapplyia. Lakini wewe kama wewe huwezi, hata kama una PhD huwezi kujiapply wewe kama wewe ni ngumu. Mwajiri mpaka umpendezeshe ndio akufanyie sponsorship. Canada wewe ukisha uko na work experience ya miaka 2 on your own unaruhusiwa ku apply permanent residence. Wewe kuna degree hapa, una umri ambao uko fulani, unaruhusiwa ku apply permanent residence ya Canada. That's what Trump is saying. Lakini kwenye CNN uziangalia ndio za ah, ni racist yule pale. The same thing kwa mfano alifanya travel ban. Tukasema ni Muslim ban. Sijajua kwa Tanzania nchi ya Kiislamu sio hivyo. Lakini wanasema ni Muslim ban. Lakini Joe Biden aliweka travel ban ya nchi za Afrika za Kusini, hakusema chochote kile pale. So in the end it's just about the media. Trump alipozuia China kuja Marekani ni mbaguzi, kipindi cha corona imeanza. Si ndio hivyo? Hivi Trump angesema kwamba lazima Marekani kuingia lazima uwe na vaccine, tungesema ah, hizi nchi za Afrika vaccine wanatoa wapi? Tungesema ni mbaguzi. Sasa hivi Biden ameweka lazima uingie Marekani upige vaccine. Hamna media inasema kwamba yule ni ubaguzi. Trump aliweka travel ban ya Europe kuingia Marekani kipindi cha corona. Siku moja kabla hajaondoka madarakani akaiondoa ile travel ban. Biden ameingia leo, kesho yake akarudisha travel ban ile ile. Media izungumzi. Tulizungumza kwamba kipindi cha hao ambao wanazungumza Democrats kwamba oh, huyu ni racist hataki immigration. Walishtaki kipindi kuna kesi za kuhusiana na Green Card Lottery 2020 kwa gani. Watu wameshinda kesi, uongozi wa Biden umeenda kupiga rufaa kwamba wale watu wasipewe green card lottery. So it's still the politics is the same. Kwa hiyo ni kwamba in the end, yes, future green card lottery baadaye haitakuwepo ni leo. Hiyo haitakuwepo. Obviously Democrats wanaitumia katika mazingira, lakini kwamba mfumo wa green card lottery ni 1% ya immigration ya Marekani. Ili iweze kuendelea ni kwamba inabidi asilimia kubwa iweze kubase katika economic ili kuweza kupata watu wengi anaweza kaja pale. Hiyo itasaidia kwamba unaweza kuapply moja kwa moja kazi kwenye warehouse tokea hapa kama unaweza kuapply kutoka Canada. Hicho ndio mimi binafsi naona kitakuwa kina faida kubwa. Na hata Obama ndio alikisisitiza kwamba Hatuwezi kumleta mtu scholarship anatoka nchi fulani anakuja Marekani anafanya bachelor au PhD, alafu anamaliza ndio aende nchini kwao. Kwa nini yule mtu usimpe green card? Kwa sababu yule mtu tayari ameshajua culture, ana elimu ya pale, anajua, anaweka experience ya pale. Unamnyima, anaondoka, anarudi kwao. Alafu unafanya lottery, unamchukua mtu kutoka kwa Kumuyama, Kigoma, aende Marekani. Doesn't make sense. Swali la pili uliouliza ni kuhusiana na nani? Assets. Kwenye green card lottery, immigrant visa haihitaji assets. Ukishinda lottery, wewe kikubwa tu prove kama una elimu ya high school au qualifying work experience. Hiyo mtolee, unaondoka moja kwa moja. Ila hizi zingine, kwa sababu leo huwezi kuulizwa swali kwamba ukienda Marekani utarudi Tanzania, hutaulizwa hilo swali kwenye green card lottery.
In addition to that kwamba as a student nikisha apply hiyo nini hiyo visa, ni kwamba requirements ni nini, kwamba kwenye labda nika include something kama scholarship information na nyingine kwamba kama student unaweza kufika kule kama ni ukawa ukawork kama ulivyosema, kufanya employed or anything, inawezekana.
Yeah, ukishafika Marekani ni kwamba ni maisha yako. Inategemeana kwanza ukifika hapo, kwa sababu ukishinda lottery, kwanza from October unapo apply, usianze kuaga watu kwamba nimeapply lottery naenda Marekani, kwa sababu maisha wana kama ni dereva kukataa sasa. Wewe tulia, unafanya mjanja, mimi mwaka naenda Marekani, no. Hujashinda. Na from the day you apply mpaka kwenda Marekani kuna miezi 18 huko katikati mpaka miaka miwili. Kwa sababu una apply Oktoba, miezi 6 7 ijayo, mwezi Mei 2023 matokeo yanatoka. Yakitoka, interview zinaanza miezi 6 baadaye, mwezi Oktoba. Inategemea na case number yako. Kwa hiyo tayari ni mwaka mmoja. Case number yako ikiwa kama miezi 6 mingine mbeleni, ni miezi 18 tayari. Kwa hiyo kuna kitu kama cha namna ile pale cha kwanza. Kwa kama ni mwanafunzi utaendelea kusoma kama kawaida. Unaweza kaenda ukaingia Marekani na ukipewa visa na miezi 6 mingine ni advance. Unaweza kaenda kule ukarudi kumalizia shule yako hapa, au ukatolewa ukaacha na shule yako ukaendelea na maisha mengine kule. Elimu yako itafanikiwa kule, utaweza kufanikiwa kama kawaida.
Mimi niliomba mwaka jana, naweza nikarudi kuomba tena mwaka huu?
Unatakiwa uombe kila mwaka, hata kama umeshinda, omba tena. Nimekuwa mfano, mtu aliomba ameshinda, baada ya mwezi mmoja wa interview Trump akapigia travel ban. Corona imetokea nyingine umekosa. Yupo dada mwingine ni Mkenya anaishi Ohio anasoma. Alicheza mara ya kwanza ndio kwenye corona kagonga ile imedelay hivi na hivi, alikuwa ameomba nyingine, ameshinda nyingine tena. Kwa wewe ukikuomba na kushinda haimaanishi stop kuomba. Unaacha kuomba sababu umepewa visa. Yeah.
Kuna uwezekano kwamba ukaomba ukashinda, lakini ukaenda kwenye interview ukakosa vile.
Yes. Ukishinda kuna kitu kinachoitwa first notification letter. Kuna ile barua. Ile barua imeandikwa maneno yafuatayo. Hongera sana kwa kushinda green card lottery ya mwaka ule pale. Kushinda kwa green card hii sio guarantee utapewa visa, kwa sababu kwanza watu walioshinda ni wengi kulikoni idadi ya visa. Mwaka 2021 walishinda watu 133,000. Mwaka 2022 DV 2022 walishinda watu 122,000. Mwaka huu karibia 120,000 zaidi huko. Maana yake visa zinazotolewa ni 55,000 zinazotolewa. Kwa hiyo lazima tuwakose. Sasa kwa nini watu wanakosa? Sababu zifuatazo. Wewe mtu unaomba green card lottery, una mtoto, ukasema huna, afu umeshinda uka mtoto wako, wanakunyima visa. Umeweka mtoto jirani kama ni mtoto wako, wanakunyima visa. Umesema uko single, kumbe umefunga ndoa ukamata, unakunyimwa visa. Kwa kuna hilo kitu cha kwanza. Kitu cha pili, unaweza kwenda kwenye pale huna elimu ya high school, alafu huna qualifying, keyword is qualifying work experience. Not every work experience ina qualify. Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba wenyewe wanataka kwamba wanataka kabla hujaweka ile work experience yako mle ndani, nenda kuna website inaitwa Online Onet. Ukigoogle Online Onet au Onet Online, ni ya Department of Labor. Hiyo website ukiklik pale alafu unaandika jina la kazi yako. Ukiandika jina la kazi yako itakwambia ile kazi iko katika range gani. Kuna kitu ukisoma ile maelezo unasema imeandikwa SVP range. Ikiwa below 6, hiyo work experience haifai. Lazima ianzie 6 and above. Kwa mfano tuseme kwamba mimi ni mpishi, I'm a cook. Unapika wapi? So kuna tofauti kati ya cook and head chef. Kuna tofauti ile pale. Unapika mtaani kwenu, unapika Kempinski. Kuna tofauti ile pale. Kwa kuna vitu vya namna ile pale. Haya, unafanya kazi ni mlinzi, lakini mlinzi tuseme kwamba wa NMB Bank ni tofauti na mlinzi wa nyumbani kwangu. Kwa hiyo inategemea na security guard katika level gani, wanaangalia training, Ya ile certification ile kazi, kwa kila kitu kimeandikwa pale. Lazima uwe kama uko una high school, lazima una evidence za kutosha. Advantage kubwa kwa Tanzania, hawahitaji kitu kinachoitwa affidavit of support. Yaani hawahitaji kwamba tuonyeshe kwamba uko Marekani unafikia kwa nani, ana hela kiasi gani, hakuna hiyo maswali. Kwa hiyo you are good to go kwa upande wa Tanzania. Tanzania mna advantage hiyo hapo. Kuna mtu mwingine kwa ameonyesha mkono. Swali
Mimi naomba kuuliza hapo kwenye swala la elimu. Hapa Tanzania kwetu elimu yetu sisi tunajua kuna kipindi form 5 na form 6 huwa tuende tunaunganisha tunaenda chuo kwa namna ya diploma.
Yeah.
Sasa kwa mwendo huo sasa inawezekana vipi kwamba mimi nimetoka nimemaliza form 4 nikaenda nikasoma diploma sikuenda form 5 na form 6? Je, kwenye lottery kwenye hiyo ushindi nikishinda lottery, je, nakuwa na sifa?
Yes, na sifa. Issue ni kwamba, na hii changamoto kubwa kwa elimu ya Tanzania sasa hivi. Elimu ya Tanzania form 4 sio form 6, sio high school. Tuanzie pale. Ubalozini kuna watu wengine wanakutana consular mkoa, anakuambia sasa tuna high school darasa la 11. Mwingine anakuambia no, tulikuwa darasa la 12 ambapo ndio high school. Ambapo kwa Tanzania sasa high school darasa la 13. Kwa kuna changamoto ile pale. Kama wewe umeishia form 4 ukafanya diploma, kwenye form ya kujaza ile ya lottery hakuna sehemu ya diploma. Utachagua vocation, utachagua elimu gani, utajijua mwenyewe. Lakini ukishinda utaweka diploma yako na utaweka elimu ya form ya sekondari yako ya form 4. Lakini make sure just in case uwe na backup ya good work experience. Unaipata mpaka hapo. Inakusaidia ile pale, kwa unakuwa na backup zote. Ila kama una high school, hata kama una zero ni high school. Haijalishi, ila kubwa una high school. Ustadh hati hapo.
Mi nilikuwa na swali, for instance, labda una non immigrant visa na uko Marekani, then kuna opportunity ya wewe ukiwa kule kuapply hiyo green card visa lottery?
Lottery haijalishi uko wapi. Una apply popote pale. Na ukiapply kule ukishinda ni rahisi zaidi. Hutaulizwa host wako ni nani, process yake ni tofauti, ni una process kila kitu ndani ya Marekani. Kwa don't stop ukienda kama mwanafunzi kule. Ila ukiwa kule ukawa out of status, ukashinda green card lottery, hutopewa ile green card. Ndio maana mimi msisitizo wangu kila siku, ukiwa Marekani huna haja ya kuwa illegal. Ukienda Canada huna haja ya kuwa illegal. From the one ukiingia mle ndani, anza the next move ya kubaki pale permanently. Watu wengi wanakuwa illegal kwa sababu wanakuwa wameenda pale wanashangilia, niko Marekani, niko Uingereza, niko wapi. Siku zinapita, siku zinapita, siku zinapita. Zibaki mwezi mmoja ndio anaweza kukumbuka leo inakuwaje. Ila kufika from day one una visa miaka 2 umekuja mwanafunzi. Why unakuja kuwa illegal? Maana yake ni kwamba una uwezo wa kuendeleza shule, una uwezo wa kufunga ndoa, una uwezo wa kutafuta kazi ambayo mwajiri, yaani miaka 2 ukapata good work nani employer ambaye anaweza kusponsor katika mazingira na mbele pale. Kwa ni kwamba don't stop kuendeleza hizo opportunities tu kwa sababu tuko pale, yaani nimeshafika. Hujafika bado. Unaweza kusettle kule kama una documentation ya papers. Unakuwa na furaha, unaweza kusinzia hata mtu akigonga mlango sasa bwana anisumbua. Ila akigonga mtu niko out of status, polisi ni nani? Ukigongana gari na mtu unaomba samahani, usite polisi. Watu ndio umegongwa na gari. Yeah.
Nilikuwa na swali hapo kwamba utakaposhinda hiyo green lottery.
Jamani, kuna nafasi bado. Unaweza mkazunguka kote hapa. Alafu hapo kuna business card. Ziko nyingi sana, ziko zaidi ya 200. Kwa msigombanie. Ziko zaidi, kila mtu achukue moja moja. Sasa ni sawa. Jamani, hata watu wanatoka, ziko zaidi ya 200. Sambazeni hapo, ziko zaidi ya 200 humo ndani. Yaani weka hapo watu wazichukue. Nadhani ziko zaidi ya 200 kama sijakosea.